Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Hata niulize. Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Navumilia. Tatizo likitokea, baba anafokea, mama anatetea, dada anagombea. Nani mimi? Hivi ni nani mimi? La familia. La familia. La familia. La familia. Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Nani mimi? Hivi ni nani mimi? La familia.
Vipi, umeshazungumza na mama kuhusu hilo tatizo?
Mama, kaka, mama alijuaga kutuzaa tu, lakini kuhusu swala la kutulea alituachia tujilee wenyewe.
Si kweli. I think hapo unakosea. Mimi sidhani kama kweli mama hana muda wa kuwalea au kutulea. Nadhani ni pilika pilika tu za kazi zake zinamzidia, but I think she has time. Sidhani kama ni kweli unavyoongea hivyo.
You know, imefika wakati mwalimu wa maisha yangu nimekuwa ni mimi mwenyewe. Kuna muda akili yangu inahitaji msaada mkubwa sana, na kwa kuwa sina sehemu ya kupata msaada, basi huwa najikuta naamua kile ninachoona mimi ni sawa.
So kwa tatizo kama hili umeamua kufanya nini?
Nimeona kesho nikamwone daktari, nafikiri nitakuwa na tatizo. This is not normal.
Nikwambie kitu. Daktari wa kwanza wa familia ni mzazi. So I suggest uende kuzungumza na mama. Na usipopata majibu, rudi kwangu kabla hujaenda hospitali. Okay?
Okay, if you say so.
All right.
Mm-hmm.
Cool.
Ila unapenda kumchomesha mahindi mwenzio wewe. Yaani hata sijapenda.
Kivu bwana. Sasa unategemea mimi ningeendaje? Eh? Ningetoa wapi nguvu za kutoka hapa? Mambo yangu najua. Ilikuwa lazima kwanza nichekeche, mambo yakae sawa ndo nitoke.
Kwa bosi asharekebisha ina maana.
Ah. Zamani. Yaani niko vizuri, unajua vizuri? Don. Hmm? Si unaona hata mambo yangu leo. Au unaonaje mambo ya leo? Smart kabisa. Yaani leo mke wangu chako nataka afurahi, enjoy. Picha linaanza, nataka nitafute kihoteli kizuri. Full AC. So mambo ya mafeni sijui keke. Ah. Kiupepo nini kidogo. Eh.
Watu wanaita hoteli zenye hadhi. Unaendana nazo.
Upepo unapuliza hivi kama baharini.
Ndo mambo kakaangu. Kula maisha, kula raha. Enjoy bwana.
Sasa na sasa hivi unaweza kuharibu mambo.
Haribu nini?
Sasa sikia nikwambie. Kama akiniulizia, wewe tafuta jinsi yoyote ya kumdanganya, tafuta uongo wote mdanganye. Mimi asubuhi na mapema niko hapa.
Limeisha, sema jingine.
Usije ukaribu mambo wewe.
We bwana limeisha, nenda ukachangamshe damu huko.
Na kujua wewe ukishaanza kupanic hapa mdomo wewe wewe wewe. Utaongoza vipi?
Nimekwambia kila kitu kitakuwa sawa, au nipige kelele hapa? Kachangamshe damu huko.
Muhimu.
Ndo kama hayo bwana. Mimi kila kitu nitaweka sawa. Mimi wa kuwaza kuninanili kuniofi ofi. Kila kitu naweka kwenye mstari. Jambo hivyo ndio napenda mambo ya kuchangamsha damu. Kuna muda ninaweza nikaondoka nikachangamsha damu mbele.
Dafina, ungelala kwanza angalau upumzike. Umelia sana. Yaani toka mchana unalia. Si kichwa kitakuuma dadangu, eh?
Nampenda sana Victor. Nimeshindwa kabisa kuvumilia haya maumivu.
Nina shida na hizo karatasi. Tafadhali naziomba ili kuokoa muda. Asante sana. Sitachelewa kurudi.
Najua kama unaumia, ila ungejaribu kuongea naye, lakini safari hii hakikisha umkosei tena.
Ulishawahi kupata maumivu ya mapenzi? Nauona mwili wangu kama vile wa kuazima. Naona moyo wangu uko katikati ya tanuri la moto. Na akili yangu imeruka. Nashindwa hata sijui nifanyeje. Nahisi kuchanganyikiwa.
Sawa. Basi najua.
Napata maumivu makali sana. Sana. Victor ameniambia hanitaki tena. Tena ameniambia hataki mahusiano na mimi. Hajawahi hata siku moja kuniambia hii kauli.
Basi.
Sijui kwa nini ameniambia hivyo.
Basi, basi, hebu tuliza kwanza. Tuliza hayo mawazo. Mimi ngoja nikakuletee maji unywe, angalau ushushe hayo maumivu yako.
Ni tabasamu lake, mapenzi yake matamu, maneno yake ya mapenzi na kumbatio lake. Hivyo ndo vitu vinaweza kusababisha mimi kushusha presha ya maumivu yangu, na sio kitu kingine chochote au mtu mwingine yoyote atakayeweza kuniondosha ya maumivu.
Sawa.
Nilikubali haya yote yakukute, sababu nilikuwa nataka niwe mwanamke tajiri kupita wanawake wote nchi hii, na nilitaka niwe na madaraka makubwa sana, niwe na power na uwezo wa kufanya chochote na kupata chochote kwenye hii dunia. Lakini baba yako amenisaliti, Tasha. Nitahakikisha kila mtu anaijua hii habari ya wewe kuwepo kwenye hiki chumba. Nitahakikisha siri ya utajiri wa baba yako inakuwa nje, kila mtu ajue, wala sio wachapakazi wake, ila natumia ushirikina na nguvu za giza.
Shem. Shem Victor. Shem. Shem. Shem Victor. Shem. Shem. Shem.
We Viola.
Shikamoo mdogo.
Marahaba. Mimi nikajua mpaka saizi utakuwa umeshajiandaa, ina maana nikifika nikitendo tu tunaondoka. Sasa mpaka saizi uko hapa.
Sasa mama mdogo, haukuniambia kama tutaenda mapema sana. Mimi ningekuwa nimeshajiandaa siku nyingi na shughuli zangu zote nimeshafanya.
Viola mwanangu, nilikuambia tunaenda asubuhi mapema sana, eh? Wewe unajua kabisa yule mtu kule watu ni wengi na anakaa mbali. Kwa hiyo inatakiwa tufike kule tumalize jambo letu mapema ili tuweze kurudi. Au unataka tuje hapa usiku? Eti.
Aya basi ngoja nimalize hapa kudeki, alafu niende nikajiandae faster faster tuondoke.
Ah, bwana Viola mwacha. Hebu achana na hizi. Acha bwana Viola.
Asa mama mdogo, sikiliza. Unavyotaka twende huko na mtoto wangu nani ambaye atamwandaa kwenda shule?
Kuhusu swala la mtoto usio na wasiwasi. Nimeshazungumza na baba yako, amesema atampeleka. Aya, hata asipoenda hiyo leo, kwani ndio inakuwaje? Aya, tufanye hajaenda wiki nzima. Si anakuwa kama kajipa likizo. Masuala ya watoto ya nini bwana Viola, hebu acha kuzubaa zubaa, biashara asubuhi jioni mahesabu.
Aya sawa, ngoja basi nimalize hapa faster faster. Faster faster tu hapa namaliza tunarudi.
Viola bwana, wewe sikiliza wewe.
Ah, mama mdogo subiri bana, hapana.
Ah, Viola, wewe unataka uharibu mambo sasa.
Sasa nitapaacha hapa pako hivi mama mdogo jamani.
Viola. Huyu mtu amepooza jamani. Haya, tuchukulie sasa ndo Mungu anajalia sasa huyo bwana Samu amefanikiwa sasa kwa mume wake.
Mama, hivi wakati unaangalia zile document za clinic, kuna mahali popote ambapo jina la baba limehusishwa moja kwa moja?
Jina lake liliandikwa kwenye malipo ya bili zote za hospitali, lakini kwenye kadi ya kliniki hakukuwa na jina lake.
Well, sidhani kama sasa anaweza kuwa na amehusika moja kwa moja na yule binti mjamzito. Kwani mzee mwenyewe anasemaje?
Unafikiri kwani amerudi jana usiku babako? Hajarudi. Na hata alipokuja kuchukua hizo karatasi hakunieleza lolote zaidi ya kuchukua karatasi na kutoka.
Labda ningeshauri kabla ya kumuuliza ungefanya uchunguzi thabiti, kuwa na uhakika na unachotaka kuongea naye, then umuulize.
Mwanangu, unadhani ni rahisi kupata ushahidi wa hili jambo? Hata hivyo kuna mambo mengi sana baba yako anafanya ambayo sio mazuri. Utulivu wake umepungua kabisa ndani ya nyumba.
Okay, labda nitoe suggestion nyingine. Unaonaje kama ukijaribu kuongeza upendo kwake? Okay mama, tujaribu, kwa sababu ukifanya hivyo utagundua kama atakuwa amebehave tofauti, kama atakuwa amebadilika kitabia, unaweza ukajua kirahisi. Au unasemaje?
Naomba nikuache mama, nawahi kazini. Asubuhi njema.
Kazi njema mwanangu.
Noela, samahani, naomba kuzungumza nawe. Naomba hata dakika 10. Sitopunguza wala sitozidisha, please. Please mamangu. Kwanza nashukuru kwa kunipa muda. Mbona upokee simu zangu? Hmm? Noela, sasa hivi mimi nimekuwa mtu wa kuja kuvizia hapa kwenu kama mwizi. Hmm? Okay, nisikulaumu. Let me go straight to the point. Niko hapa nataka kujua kitu kimoja tu. Noela, sisi kwetu kila kitu kiko tayari. Wazazi wangu wako tayari kuja hapa. Naomba uniambie kama uko tayari. Kwa sababu sitaki niwaandae wazazi waje hapa afu waje watie aibu. Please. I want to marry you.
Sam, mi nadhani mama na Viola amejiandaa vizuri sana sana. Nilikuwa naomba tu mimi uniache.
Sasa Viola anakujaje? Eh? This is between me and you. Viola anaingia wapi? Eh? Kuna siku ambayo mimi nimekaa nikakwambia nina hisia na Viola. Noela, I love you and I want you.
Kwa sasa mimi sitaki kabisa matatizo na familia yangu. Na haya maswali ambayo unaniuliza, ni bora ungeenda kumuuliza mama, kwa sababu nahisi kabisa na majibu mazuri ya kukupa wewe. Nakuheshimu sana Sam, sana. Sitaki nikuvunjie heshima hata kidogo. Nakuomba mimi uniache. Fanya tu mambo yako.
Kwa unipendi tena? Hmm? Tommy, niambie kama unipendi. Niambie Noela. Noela, mimi nimesafiri kutoka mbali. Nimesafiri kwa ajili ya kuja kutafuta mke, lakini sio mke tu.
Princess, auntie, mbona unalia? Hmm? Hmm?
Baba alisema atanipeleka shule na ataniandaa.
Jamani, kwani nilisema nitakupeleka yeye leo shule?
Ndio,
Oh, sasa mama, si unajua babako yuko busy sana na kazi eh? Babako kazi ndio kitu muhimu kuliko chochote.
kuliko hata mimi.
Of course, babako kazi yake ni muhimu kuliko kitu chochote.
Basi hata baba anipendi.
Anakupenda lakini anapenda kazi yake zaidi.
Anipendi, anipendi.
Oh, anakupenda, usilie. Anakupenda.
Baba anipendi.
Basi, basi mama usilie. Auntie Violet anakupenda sawa? Si ndio? Na unampenda Auntie Violet. Basi don't cry mama. Okay? Ngoja nikajiandae nikupeleke shule, sawa? Haya, sawa. Usilie mama. Usilie.
Hey, hivi ameondoka ondokaje kwanza? Hmm? Au kuna namna umefanya akakasirika akaamua kuondoka?
Mimi hata nashindwa kuelewa mume wangu, kwa sababu tulikuwa tuko vizuri tu. Msema alichelewa kurudi, kwa hiyo nikawa tu nimemsema kidogo, eti ndo akakasirika akaamua kuondoka. Mimi hata sijui nampata wapi.
Sasa umemsema baby.
Unamsema mtu mzima tena mwanaume, why?
Nafikiri hata ni basi mimi nimemsema kwa ubaya au nimemsema vikubwa, nimemsema tu kidogo kama nilivyokuambia.
Tulie basi mke wangu. Najua atarudi tu, ni hasira, okay? Vipi, umejaribu kumpigia?
Nitampata wapi wakati ameniblock kila sehemu? Mimi hata sijui nampata wapi.
Hey, najua atakuwa tu somewhere anapumzika or something.
Nani mimi? Hivi ni nani mimi?
Hata niulize.
Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Navumilia. Tatizo likitokea, baba anafokea, mama anatetea, dada anagombea. Nani mimi? Hivi ni nani mimi? La familia. La familia. La familia. La familia.